Mtazamaji, katika safu ya biashara, biashara ndogo ndogo humu nchini ni miongoni mwa zile zitakazonufaika kutokana na mpango wa miaka 5 wa kuimarisha shughuli za ukuaji wao.
Hazina hiyo inalenga biashara za kiteknolojia kama vile teknolojia ya kifedha, teknolojia ya kiafya, teknolojia ya kilimo, uchukuzi na biashara kwa njia ya mtandao.
Mtazamaji, kwa hizi na habari nyinginezo, huu hapa mkusanyiko wetu wa taarifa za biashara. Tazama.
Uwekezaji huo utazipa biashara ndogondogo ufadhili wa shilingi milioni 32.2 pamoja na mikopo ya kiwango cha chini cha riba ya hadi shilingi milioni 19.3. Mpango huo unanuia kuupa umuhimu ushirikiano na uwekezaji wa Kiafrika ili kuhakikisha ukuaji endelevu. Mpango huo unanuia kufadhili takriban asilimia 50 ya biashara zinazoongozwa na wanawake kote barani Afrika na kuzipa mikopo ya viwango vya chini vya riba na ufadhili zaidi.
Capital is actually designed to help entrepreneurs build and de-risk their businesses so that they don't lose their equity in their business or ownership, if I may. So that is actually quite important.
Wakati huo huo, Kenya itaandaa mashauriano na Marekani kuhusu uuzaji wa moja kwa moja wa mazao ya mboga na matunda na majani chai mwezi ujao. Mkurugenzi mkuu wa idara ya ukaguzi wa afya ya mimea nchini KEPHIS, Theophilus Muthui, alisema kuwa Kenya inanuia kuanzisha uuzaji wa parachichi, mitishamba na majani chai nchini Marekani mwaka ujao.
With those, we look forward to future interaction with all our stakeholders across the globe to be able to enhance export of value-added agricultural produce in line with the government's bottom-up economic transformation agenda.
Na hatimaye biashara za humu nchini ziliimarika kwa kiwango kidogo mwezi Agosti, huku athari za maandamano ya awali zikianza kupungua kulingana na ripoti ya mameneja wa ununuzi wa benki ya Stanbic. Utafiti huo unaonyesha kwamba shughuli za kibiashara ziliimarika kwa kiwango kidogo, kampuni zikirejelea shughuli za kawaida. Hata hivyo, viwango vya ajira vilipungua kwa mara ya kwanza mwaka huu. Ian Muse, Darubini.